Mara ngapi? Hata wakupendue juu, pesa haitaanguka chini. Huyo jamaa akilala roho yake ilikuwa kwa karatasi ya biskuti. Na wezi walipoenda, wewe unafikiri aliporudi kwa basi alikimbia wapi? Kwa karatasi ya biskuti, na akapata 76 haijaguswa. Na akasema kumbe kuna baraka kwa kumtolea Mungu. Nilisema kutoa ni lazima, unaweza amua kutoa popote, lakini kutoa ambayo iko na baraka ni kutoa katika nyumba ya Bwana. Sijui leo utamtolea nini? Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi sitoi. Kweli atatoa yote. Leo na nimalizie nikisema, wakati mambo yanaenda mrama, macho yako yakiangalia dunia hii, utaona njaa. Wakati mwingi utalalamika, mtabishana, na wakati mwingine mtakosa kutenda jambo. Masikio yako yasikie neno la Mungu, muwe na umoja na mtende. Jambo la tatu, moyo wetu. Tukiangalia moyo wetu, mambo yakienda mrama yatatuonesha hofu. Ya pili yatatuonesha hukumu ya dhambi, na ya tatu aibu ya dhambi. Tuangalie juu, tuone Mungu anatenda kazi, na katika kila jambo anatenda kazi. Ukiwa mgonjwa, yeye ni mponyaji, anatenda kazi kupitia kwa kipawa chetu, na anatenda kazi kwa kujitolea. Leo nataka Mungu atende kazi katika mambo haya yote, na kama unahitaji niombe pamoja nawe penye uko, simama, nitakuweka mbele za Bwana. Mungu atende kazi ndani yako. Hauhitaji uniambie, Mungu mwenyewe anajua. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama tu pahali ambapo uko, na mimi nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi, kwa sababu Mungu hutenda kazi. Mungu, wacha tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, wewe ambaye unatenda kazi, tenda kazi kwa kila mmoja wetu. Haja za mioyo zetu ambazo tuko nazo, hata mengine hatuwezi kuyataja, kwa neema yako kutana na mahitaji yetu, utusaidie na kutuongoza, tenda kutulinda na kutuchunga. Na asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Wale ambao ni wadhaifu waponye, wale ambao wanahitaji mahitaji ya kifedha wape, wale ambao wanasumbuka manyumbani wape amani na urejesho. Utubariki na uwe pamoja nasi. Asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.